Habari. Okay, leo nakuletea somo linalohusiana na utofauti kati ya PID pamoja na UTI, ambapo tunasema PID ni mashambulizi au maambukizi ya bakteria kwenye via vya uzazi. Wakati huo huo UTI ni mashambulizi hayo ya bakteria lakini katika njia ya mkojo. Sasa watu wengi wamekuwa wakichanganya sana kuhusiana na changamoto hizi mbili kwa maana ya PID pamoja na UTI. Wanaweza kutana na PID alafu anaita na UTI au na UTI alafu anasema na PID. Sasa kimsingi ni kwamba kuna tofauti kadhaa. Tofauti ya kwanza ni tofauti inahusiana na maeneo ambapo magonjwa haya yanashambulia. UTI inashambulia katika njia ya mkojo au mirija ambayo tunaita ni ile urethra pamoja na figo. Lakini tunaposema PID, haya maambukizi ya bakteria au mashambulizi ya bakteria yanashambulia sehemu ya ndani ya via vya uzazi, kama vile kwenye mfuko wa uzazi yani uterus, lakini pia kwenye mirija ile ya fallopian tubes pamoja na kwenye ovary. Huku haya ndiyo maeneo ambayo PID inashambulia. Lakini tofauti nyingine ni kwenye visababishi au chanzo. UTI chanzo chake ni mara nyingi sana ni bakteria ambao kitaalamu huitwa E. coli au ambao wanaingia kwenye njia ya mkojo. Okay? Lakini pia PID mara nyingi sana husababishwa na maambukizi ya magonjwa ya zinaa, okay? Kama vile chlamydia, gonorrhea na magonjwa mengine. Haya yanaweza kusababishwa na kushiriki tendo la ndoa na mtu ambaye ana changamoto hiyo. Kwa hiyo hii PID inaweza kuenea kwa njia ya tendo la ndoa. Lakini vile vile sababu tofauti nyingine ni tofauti ambayo inahusiana na dalili. Dalili za UTI ni maumivu, kuwashwa wakati wa kukojoa, lakini muda mwingine pia maumivu yale yale ambayo yanahusiana na nini na UTI, lakini pia kukojoa mara kwa mara, maumivu ya tumbo chini ya kitovu pia inaweza ikaashiria kwamba una changamoto ya UTI, lakini pia kutoa mkojo ambao una harufu, lakini vile vile una rangi isiyo ya kawaida. Hiyo yote inaashiria kwamba una changamoto ya UTI. Lakini kwenye PID maumivu yake ni maumivu ndiyo ya chini ya tumbo, chini ya kitovu, lakini vile vile inaweza kama maumivu ya nyonga, lakini pia uchafu ukeni usio wa kawaida ambao sometimes unatoa harufu, maumivu wakati wa tendo la ndoa, lakini pia hedhi ambayo inakuwa sio ya kawaida. Unapata hedhi inatoa harufu sana, au hedhi unaopata pia sometimes inakuta inatoa kama mlenda mlenda ile damu inakuwa sio clear, sio damu ile ambayo inakuwa inaeleweka. Hiyo inaonyesha kwamba una changamoto hii ya PID. Kwa hiyo basi fahamu namna ya kuweza kutofautisha changamoto hizi ili uweze kupata matibabu sahihi yatakusaidia kuwa salama zaidi.